Kitui. Hiyo barabara nimesema kutoka Kibwezi karibu saa hii inafika Mwingi, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga hapa. Sitima tumeunganisha kutoka watu 13,000 mpaka watu 80,000. College tumejenga college nne mpya ya teknolojia Kitui County. Kazi ya Bwana Kitendawili ambaye amekuwa prime minister hapa Kitui iko wapi? Mahali popote. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya ule mtu ya kitendawili hana kazi, ama mtanipatia hustler nisukume hii kazi mbele? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kitendawili ama hustler? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Sasa mimi nataka niwaulize wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni ametutembelea? Kwani ni mtalii? Amefika juzi, hatumjui? Nyinyi watu wa Ngomeni mnamjua ama hamumjui? Watu wa Kitui mnamjua ama mjui? Sisi wote tunamjua. Si ni ule mtu akifika uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa kujiapisha? Si ni ule mtu ako na shida na sadaka kanisani? Mimi nataka niulize, kama mtu ako na shida na sadaka kanisani, na hii ni nchi ya Mungu, huyo mtu anaweza kuongoza hii dunia kweli? Sijui kama tunaelewana watu wa Mwingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi, si hapa Mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka, ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Nawauliza, mnataka aende ng'ambo ile ama akuje Kenya Kwanza? Akuje Kenya Kwanza, tuunde serikali pamoja, ndio tutembee pamoja. Akuje Kenya Kwanza, nione wala anasema akuje kwanza. Sasa mimi nawauliza, so mnaona hawa watu kweli hawana huruma? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja, mwisho akatapeliwa, mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Hawa watu mimi nataka niwaulize, huyu bwana kitendawili si ametesa hii mtu yetu? Si amemtosha ya kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa Mwingi, si tuunde hii serikali pamoja? Na nikipanga hii serikali si nimuwekee nafasi ya Kalonzo Musyoka hapo, ndio tuweze kupanda pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ngomeni tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja, tujenge taifa moja ya kuunganisha Wakenya wote. Sasa niwaulize ya mwisho, si huyu mtu ya kitendawili alikuwa anafanya kazi na Mwai Kibaki? Si walikosana? Sijui mkeka, sijui choo, sijui nini, ama si amekuja hapo akatapeli wale watu wa NASA, si NASA ikapomoka? Si ametutembelea Jubilee, si amesambaratisha Jubilee? Ile mpango yetu ya Big Four imekwama, akatuletea rege na akatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini rege ilisimama, haikusimama? Rege ilisimama, haikusimama? Ndio kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege, na hii si nchi yake. Sijui kama tunaelewana watu wa Ngomeni, tunaelewana? Ndio nimekuja kwenu kwa unyenyekevu niombe kura yenu. Mtatupatia kura yenu jameni?
Tujenge Kenya pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine.